Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuachane na hayo, sawa. Dennis Nkulu kashapita, Kenneth Mahona katibu, sawa. Kuna Bairu kiongozi, sawa, wako kwenye kamati tendaji, sawa. Alafu kuna Chazi sasa Kirunga mwenyewe, safu mpya ya uongozi Dani. Naona kwa mustakabali wa Maswa nzima na mpira wa miguu wa Maswa, hawa viongozi unawaambiaje Dani? Tulichafuka sana huko nyuma.
Moja kati ya kitu ambacho siku zote tulikuwa tunawasumbua na siku zote tulikuwa tunapiga kelele ni kuhusiana na swala la uchaguzi. Kwa sababu gani? Ukija ukiangalia kulikuwa na viongozi ambao wanasema kwamba wao ni viongozi ambao wapo kwa mujibu wa Dasi. Dasi ni nani? Dasi anasema kwamba Dasi yeye ni mwenyekiti wa baraza la michezo katika halmashauri husika, na walichaguliwa na Dasi kuhakikisha kwamba walau basi kwa msimu huu katika ambapo tunapitia kwamba hatuna uongozi, basi wao ndio wasimamizi. Na ndio maana akawepo katibu, akawepo mwenyekiti msaidizi, akawepo mtunza hazina na watu wengine. Lakini kwa nini hawa viongozi walikuwa wapewa ushirikiano? Ukija kurudi kwa upande wa Sifa, kama unakumbuka, upande wa Sifa walisema kwamba kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria eza za FIFA, TFF pamoja na Sifa ni kwamba hawamtambui kiongozi ambaye ameweza kuchaguliwa na Dasi, kwa sababu Dasi yeye ni kiongozi wa serikali. Na ukija ukiangalia kwa sheria za FIFA ni kwamba FIFA ijitegemee, serikali ijitegemee. Yani serikali haipaswi kuweza kuingilia masuala ya FIFA au ya chama husika katika nchi husika.
Ya kimpira.
Sasa Dasi anapochukua maamuzi ya kwenda kumsimamisha kiongozi husika, maana yake tayari hapo serikali imeshaingilia, na kama ikija kujulikana kwamba kuna kiongozi ameweza kuingilia, tunashuhudia pale nchini Kenya, yes, Kenya walifungiwa, Burundi walishawahi kufungiwa, na nchi zingine ambazo ziko nyingi ambazo zishawahi kufungiwa baada ya kuweza kuingilia serikali.
Walifungiwa.
Mpaka leo hii Zimbabwe naye pia ishafungiwa. Kwa hiyo moja kati ya sentensi ambazo zimekuwa ni kubwa kwa siku ya leo ni kuweza kupata uongozi ambao kama ambavyo nilivyosema kwamba walikuwepo wajumbe wakarizia kuweza kuchagua viongozi kwa ngazi ya mwenyekiti, katibu na wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wengine wa bodi labda ya utendaji wa chama cha soka katika halmashauri ya wilaya ya Maswa. Kwa hiyo sasa hizi ndio hoja za msingi, lakini jambo moja ni kwamba tumepata viongozi, hawa viongozi ambao wameweza kuingia madarakani sasa watupatie kwamba future ya soka la Maswa tunaelekea wapi, kwa sababu unaweza kuwa kiongozi leo hii ukaja kwa ajenda zako wewe mwenyewe binafsi, sio kwa ajenda za uhai wa soka katika halmashauri ya wilaya ya Maswa, kwa sababu tumetoka kushuhudia matarajio na matazamio ya wanasoka, wapenzi wa soka katika halmashauri ya Maswa ni kuweza kuiona Maswa sasa inatoka kwenye kiwingu ambacho kimeshajificha iweze kuonekana zaidi, kwa sababu mashindano mengi ambayo yalikuwa yanaandaliwa tunashutukia Maswa haimo. Kwa sababu gani? Maswa haina uongozi. Yaani hoja msingi ni kwamba Maswa ilikuwa haina uongozi. Kwa hiyo kama tumepata watu ambao ni wana michezo, kwa hiyo tutegemea mapinduzi makubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Maswa.
Sawa, waanze na lipi?
Halmashauri ya wilaya ya Maswa.
Kurekebisha uwanja ili kusudi kurugenzi ichezee pale, kusajili wachezaji. Maana nataka mpaka sasa hizi yani dakika za mwisho mwisho ndio wanakuja kusajiliwa.
Hapana.
Yani waanze na kipi viongozi? Kwa sababu mambo yako shakala bakala mjini.
Mimi ninavyojua uwanja sio wa chama cha soka wilaya ya Maswa. Uwanja ni wa CCM. Sasa ni jukumu la CCM wao kufanya marekebisho. Kwamba kwa sababu gani? Ule uwanja ukienda kuuchukua sio kama unachukua free. Kuna cost pale ambazo unazilipa kwa ajili ya kuweza kutumia uwanja. Lakini ukiingia kwa upande wa kurugenzi, kurugenzi pia pale ina viongozi. Yaani hawa wenyewe ni viongozi wa chama cha soka katika halmashauri ya wilaya ya Maswa. Kwa hiyo maana yake vilabu vyote ambavyo vimesajiliwa, huyu ndio kiongozi wao. Yaani yeye jukumu lake sio kwamba kusimamia kurugenzi, sio kusimamia uwanja.
Ni vilabu vyote, ni timu zote.
Yaani vilabu vyote ambavyo vimesajiliwa, vilabu vyote ambavyo vimesajiliwa katika halmashauri ya wilaya ya Maswa. Kwa hiyo kwa upande wa kurugenzi kule kuna viongozi. Lakini kama kiongozi mwenyekiti wa chama cha soka katika halmashauri ya wilaya ya Maswa, kama ukihitaji labda kwa ajili ya ushauri unaruhusiwa, lakini wewe sio sehemu ya management ya kurugenzi. Kurugenzi na uongozi wake watakaa chini watazungumza. Lakini Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uwanja wa Nguzo 8 na kwenye pia pale kuna uongozi wake. Na wenyewe pia watakaa chini wataangalia kwamba ni kwa namna gani tuboreshe uwanja wetu. Na mwisho wa siku Iwe sosi ya kwenda kupata mapato. Kwa sababu gani? Unapokuwa na timu ambayo inayoshiriki ligi daraja la kwanza katika wilaya yako husika, halafu wanaenda kucheza nje ya wilaya husika, maana yake tayari unapoteza mapato ambayo itakiwa hayo mapato yaweze kuingia kwenye chama cha CCM, lakini pia halmashauri kama halmashauri itaweza kupata mapato, na mwisho wa siku hata hao wa hapa itaonekana kama vile ni sehemu ya timu yao, kwa sababu mpaka sasa hivi inavyoonekana hii kurugenzi sio ya wananzengo bali ni ya halmashauri, na ndio maana wakati mwingine wananzengo wanakaa nayo mbali, lakini kama kungekuwa na mazingira mazuri ya uwanja, wananchi na wangekuwa sehemu ya kurugenzi. Kwa hiyo mimi kama kwa swala la uongozi, sitaki kuwatwisha mzigo mkubwa kwamba kwenye uwanja kuna uongozi ambao unajulikana, kurugenzi, kuna management ya kurugenzi. Wao kama kiongozi sasa ni kusimamia swala zima la michezo katika halmashauri ya wilaya ya Maswa, sio kurugenzi, sio uwanja, kwa vilabu vyote ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa chama cha soka katika halmashauri ya wilaya ya Maswa.